Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana, tuko Mtwara na tuko mwishoni mwishoni mwa tamasha la Mziki Mnene. Ametoka kuperform ndugu yetu Meja Kunta, mkali wa Singeli. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Pole na hongera kwa show.
Nashukuru.
Ume experience vipi kwa Mziki Mnene wa mwaka huu Mtwara?
Ya, mziki ni mnene siku zote, na uzuri Mtwara wamekuwa ni watu ambao wanajaa sana kwenye Mziki Mnene zote, so tumeshazoea na tunawajua vizuri, tumeenjoy wasanii wote, nafikiri tuko sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi ni nini ambacho mmekibadilisha kwa mwaka huu kutoka kwako?
Pia mimi ni vitu vingi naona hatujui Mziki Mnene uliopita kukuwa na mabana makubwa kama hivi, hakukuwa na red carpet, hakukuwa na stage kubwa hivi, lakini hii noma.
Okay.
Yes, hata sisi tuna enjoy pia, mic nzuri, msanii unasikika, unajisikia ni noma.
Okay, sawa. Tujamwona Tunda hapa.
Nilijua hayuko home. Yeah.
Kwa maana hiyo ukweli ni kwamba wewe sasa hivi uko na Tunda. Tunda wa Whozu, tumalizie hivyo, Tunda wa Whozu.
Bwana mtihani huo.
Shaka.
Ulituonyesha mwenyewe, tuambie pia.
Yes, nampenda
Okay, unampenda?
sana.
Uko naye kwenye mahusiano?
Sasa nitampendaje mtu ambaye siko naye kwenye mahusiano?
Sawa. Tabia ya Whozu na Tunda waga wanapewaga siku 90 na bado hazijafika siku 90. Sasa unaweza ukafall in love ukazama kabisa, alafu akarudi kwa mwamba. Kwa kweli itakuwaje?
Sijui, na hata kama ni hiyo ni kawaida unajua. Lakini sijui.
Utaweza kuenda maumivu baba?
Inategemea.
Anakusikia Tunda hapa.
Inategemea. Inategemea kwa sababu siku zote lazima uhisi maumivu. Mtu kama unampenda kweli, lazima uhisi maumivu. Yeah.
Sawa, tuambie tofauti ya Tunda, umekuwa na wanawake wengi. Tofauti ya Tunda iko wapi baba? Vitu gani Tunda navyo vya kitofauti sana?
Sasa tofauti yake nakwambiaje wewe?
Ando nitajie hata vile ambavyo vinaonekana tu.
Tunda ni mwanamke mzuri, anapika vizuri, ni mzuri. Yeah.
Sawa. Nini ambacho kimekuvutia kwa Tunda? Maana imekuwa ghafla sana ise.
Maswali hayo nayo sana.
Ehe.
Tena nayo tu, fish nayo.
Utafanyeje sasa?
Kwa nini?
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Tunda? Maana tumeona watu wameona kama ghafla sana.
Mimi naamini ni kila mwanaume ambaye katimia analijali kama mimi. Ukimwona mwanamke mzuri kama Tunda lazima utampenda hata wewe. Kwa Tunda ni mwanamke mzuri.
Sawa.
Before hujawa naye alikuwa na Whozu. Ulikuwa unamfikiriaga au baada ya kumwona kaachana na Whozu basi ukasema ngoja mimi niingie hapa?
Afu mimi pia sipendi sana kumention Whozu. Yaani yes, sipendagi kwa sababu unajua umesikia nikwambie in short, yote kwa yote hayo mengine ni maisha, lakini wale wameshazaa wana watoto, interviews zinaishi hizi.
Wakasema wakati
Watoto inabidi wakue waje wasijifunze vitu ambavyo baba zao wamepitia. So sipendagi sana kumention hiyo story kuhusu mtoto wala kuhusu Whozu. Kwa sababu pia mimi Whozu ni mtu ambaye namfahamu, tunafahamiana vizuri, ni washikaji, tunajuana. Yes, tushakutana kwenye event kama hivi, unajua wasanii wote tunafanya kazi. Yes, tunapokutana kwenye stage tunajumuika, tunaburudisha watu kama kawaida. Kwa sipendage kuiweka kwa yeye ni mzazi mwenzake.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri majibu ya Whozu na Tunda wanayo wenyewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe ukakutana na Tunda sasa hivi, wewe unahivi atajisikiaje akihisi kwamba mshikaji wangu kamchukua mwanamke wangu?
Mshikaji kuna engo nyingi.
Si rafiki yako amesema ni mshikaji wangu?
Yeah, ni mtu ambaye tunafahamiana, ni msanii kama mimi, tunakutana. Yeah.
Kwako itakuwaje akihisi hivyo labda?
Hata mimi na marafiki zangu wengi washatembea na watu wangu.
Wewe unamwambiaje? Atulie.
Hamna, siwezi. Hamna.
Sikia.
Mara nyingi tunaona watu maarufu, kwa mfano Petit Man analalamika kwamba hapoi nafasi ya kumuona mwanaye na mzazi mwenzie. So wewe Tunda ana nafasi ya kuonana na Whozu kwa ajili ya malezi ya mtoto wao, au hiyo iko vipi kwako?
Mimi sijui. Kwa sababu mimi sio baba mtoto. Kwa maamuzi ya mtoto ni baba na mama wenyewe. Na sijui chochote kuhusu mtoto na sijui chochote.
Sawa, maliza na hili. Mziki Mnene umekuwa ni platform ya vijana kutangaza kazi zao na kujionyesha. Kwa kuona unaizungumziaje kuwa kama msanii ambao pia Mziki Mnene ulitumika pia kwa kutangaza wewe?
Mimi uzuri ni kipindi naanza hakukuwa na Mziki Mnene. Mziki Mnene ni zao ambalo sisi tumepambana likaja Mziki Mnene. Ilianza Funga Mtaa, ndio ilikuwa ni show ya EFM, ni Funga Mtaa tu. Show ya Funga Mtaa ya EFM kwanza ni show ambayo imetukuza sisi vijana wote wa Singeli unaotuona.
Tulianza kuimba vile, tunaenda tunaimba tunaimba, ndio mwisho wa siku tukajulikana, tukaenda mwisho wa siku ikazaliwa Mziki Mnene. So Mziki Mnene ni hatua nyingine ambayo imetoka kwenye Funga Mtaa mpaka Mziki Mnene. Kwa Mziki Mnene ni mnene kweli, na wasanii wote ambao unaona wanapanda kwenye Mziki Mnene ni lazima wawe wanene kweli kweli. Ndio maana huwezi kumkuta msanii ambaye hajui au hana uwezo, hana vigezo kumkuta kwenye Mziki Mnene, kwa sababu Funga Mtaa inachuja. Mziki Mnene ni zao ambalo lina present mtu ambaye yuko tayari. So wasanii wote ambao unaona kwenye Mziki Mnene ni wakubwa. Kwa hiyo Mziki Mnene ni jukwaa kubwa na ambalo kila msanii anapaswa alitolee macho ili aweze kufanya vizuri.
Sawa, nimalize na hili kidogo jamani. Singeli kulikuwa na tofauti sana ambayo amesema Meja Kunta amekuja na usingeli fulani wa kishuashua, yani sio singeli ya Kiswahili ile ambayo kama wasanii wengine wanafanya. Tumeona baadhi ya nyimbo pia zinapigwa MTV na vitu kama hivyo. Wewe ulisaidia kuifanya singeli kuwa kimataifa?
Sijajua, inawezekana kwa nafasi yangu, inawezekana nikawa ni mmoja ambao wamepushi, lakini sina hakika na hilo. Na kama nitakuwa na deserve kuwepo hapo, nitafurahi kwa sababu mimi pia ni msanii. Kwa hiyo natamani, nina ndoto na natamani kuwa mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri. So kama nina kigezo cha kuwepo hapo nashukuru, lakini sina hakika.
Okay.
Mashabiki waitegemee album ya Singeli kutoka kwa Meja Kunta au una mipango gani na muziki wa Singeli? Kwa sababu tunaona kuna album moja tu ya muziki wa Singeli mpaka sasa hivi na ni album ya Balaa MC.
Yeah, mimi nafikiri mimi nilianza kwenye EP, Balaa ametoa EP. Naamini ni nafasi pia ya kuacha na wasanii wengine. Isiwe mimi tu na Balaa. Yes, kuna nafasi wasanii wengi wapo wa Singeli wanafanya vizuri. Naamini nao pia wanapaswa watoe, kwa wasikubali sisi kwa nini tufanye, na wao pia inabidi wafanye ili tuupushi mziki wote kwa pamoja. Mziki hauwezi kwenda ukimtegemea Meja, mziki hauwezi kwenda ukimtegemea Shoro, huwezi kwenda kumtegemea Balaa au Bwax au nani. Huwezi kumtegemea mtu mmoja kupushi mziki kwa sababu naye anachoka. Yeah.
Neno lako kwa mdogo wako D-Voice, alionekana kuongea shombo sana siku za hivi karibuni. Ameandika ngoma zako nyingi sana, akaongea vitu vingi sana kupitia interview na kituo kimoja kikubwa cha TV hapa nchini. Una nini cha kumwambia au una nini cha kuongea?
Sijasikia.
Anasema Madanga mke wangu ameandika yeye na baadhi ya nyimbo zako pia.
Yeah, kweli. Madanga mke wangu ni aliandika yeye. Yeah, iko hiyo iko. Hata nakumbuka kipindi namtambulisha nilisema hicho kitu. Siku ya kwanza namtambulisha yeye nasema jamani Dula nani D Voice huyu hapa namtambulisha, nilitambulisha nyimbo yake na yeye alifanya vizuri sana. Kwa hiyo siwezi kukana popote. Ni kweli yeye ndo aliandika hiyo wimbo na aliua.
Kuna mahali mligombana labda kwa sababu aliongea kwa jazba hivi?
Sijaona, ningeona nahisi ningekuwa na majibu, lakini mimi naona niko na sawa na pia ananicheki kama blaza, kwa siwezi kuongea lolote, sijaona. Lakini kama ningeona ningeona nimejibu au ningesema lolote. Na nina uwezo pia wa kumuita hata kwa sababu ni mdogo wangu, ni mtu ambaye namfahamu, ni mdogo wangu kabisa. Di ujue ni mdogo wangu wa mtaa kabisa hivi. Kwa hiyo nafikiri hakuna tatizo lolote. Kwa kama kunakuwa kuna dosari au kuna tatizo lolote ni sawa.
Kuacha ukapumzike bana. Hongera kwa show nzuri.
Nashukuru. Nashukuru sana. Cheza sawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.